Ili tujifundishe kwa
We peana microphone bwana.
Thank you, Mr.
pamoja, naye Mungu apate kutukuzwa.
Speaker, and all the backbenchers who are looking at me.
Kwa haraka leo nataka tuangalie foundation.
Haya, mimi nataka kuongelea mada ya hii mambo ya ODM. Hii story Ruto ameamua kufanya na ODM Linda Ground, na tuna ODM ambaye imebeba watu wengi, ambaye inaongozwa na Sifuna, ambaye inajiita ODM Linda Mwananchi. So mimi nataka kusema hivi, kitu nataka kuambia ndugu zangu ambao wanajiita Mluya na Mjaluo,
1 2, sawa.
we are going to have a very big problem if we are not careful. Why do I say so?
Shetani hajawahi furahishwa
Huyu Ruto, mnaona Ruto aliona kiukweli na akajifanya mtu mzuri kwa Mkikuyu ili achukue kiti aletee Mluya na Mjaluo, ambao Waluya na Wajaluo wenye wanataka kupewa kiti wamekuwa vichwa zingine hata hazieleweki.
na mambo kama haya, na hali popote alipo anatetemeka, kwa sababu tukilitaja jina la Mwenyezi Mungu hajawahi furahia
Amen.
mpaka leo, kwa sababu tunajua ila na desturi lake.
Continue. Mimi nataka kuambia, na hii mchezo mnacheza, I am not cheating you Mluya na Mjaluo.
Mtumishi, Yohana 14 ngapi? Nipigie hiyo ndio tukuje kwa foundation ya watoto.
Jumahali imefika, inabidi Ruto arudi kwa Mkikuyu, na Mkikuyu anajua uzuri utamu wa serikali, si wadanganyi.
Leo tuko na wazazi na watoto, kwa sababu hao ndio viongozi wa kesho. Tusipoangalia foundation yao kesho haipo.
Mkikuyu anajua uzuri wa serikali. Wakiwa Ol Kalou, huyu Gachagua aliongea kitu, alisema Bwana William Samoei Ruto, tunaweza fanya na wewe kazi, lakini uacha watu ambao wanakupotosha, ambaye ni Kimani Ichung'wah.
Mbinguni. Sasa sikiza, shetani ni mjanja na ujanja wake. Hebu soma pale juu kwanza, tujue jinsi ambavyo alivyokuwa, sura na umbo lake.
Alikuwa anajaribu kumaanisha nini? Kikuyu saa hii venye Waluya na Wajaluo mmechukua hiyo mkondo.
Ezekieli 28, nisaidie hapo kwa haraka.
Mimi nataka kuambia kama jua inaenda penye inaenda kulala.
Shetani,
Nataka kuambia ndugu zangu, tuna wazee hata huko kwetu Ikolomani penye inatoka, walikuwa wanatuambia wakiona kijana unasumbua sana, wanakuambia ni sawa, tutakuona wakati jua itakuwa inaenda kufanya nini?
shetani, shetani, nitapanda mpaka mbinguni. Sikiza, kitu ya kwanza shetani alisema nitapanda mpaka mbinguni. Maliza. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Kulala.
Ate kitu cha kwanza akapanda, cha pili akainua kiti chake.
Nataka kuambia ndugu zangu ambao wanajiita Waluo na Wajaluo, ni nani alitulaani na hii opposition?
Twende. Nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, twende, katika pande za mwisho za mbinguni, nitapaa katika viuno vya mawingu, piga, nitafanana na yeye aliye juu.
Things are not good. Na mimi si wadanganyi. Kikuyu, they are going back to government. Si wadanganyi tukiwa hapa.
Maliza hapo mtumishi.
Now we are going to be in a very problem.
Kuangalia yule aliye juu ni muumba.
Juu Ruto akimaliza sasa ni Kikuyu, Kikuyu akimaliza ape Kikuyu mwingine.
Shetani kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyoumbwa akajisemea moyoni mwake jinsi ambavyo maombi inaenda kwa Baba na inaenda kwa Mwana na hata yeye anataka wenyewe.
Bwana, tusipokuwa wise enough, hii story mnaimba Sifuna, nimeona sasa Linda Ground nguvu imeisha, watasema basi wache tulinde, twende tulinde nini mwananchi, tubaki kwa mwananchi, na Ruto aseme basi nilitaka kusaidia hii Mluya na Mjaluo lakini imeshindikana, wacha tu nichukue Mkikuyu nimalize muda wangu niwarudishie kiti yao.
Leo ukubali ukatae, watu wanaomba shetani bila kujua. Najua hakuna mtu anaweza weka kanisa na aseme hii ni kanisa la shetani, haiwezekani.
Bwana, ni nani alilaani Mluya na Mjaluo?
Lakini zile mafundisho, ile foundation ya kanisa
Tukaange kwa upinzani usiku na mchana.
ni vitabu ya kwanza yake Mwenyezi Mungu ama sio yake.
Naona ndugu zangu hapa wanafurahia, oh Sifuna, oh nini.
Watakaswe kwa lile neno, Yohana ngapi? 17, 17.
Hamjui mtego tunawekwa. Hao jamaa wana calculate, wako kwa meza, nao watu wana own Kenya.
Watakaswe kwa lile neno.
Kenya ni yao. Na unasikianga wanasema wanaweka tena wanatoa. Sasa nyinyi wakati mume na si ati Kikuyu wamekosana na Ruto juu wamekosana.
Naam, pita kwa haraka.
Kama wewe ni Mjaluo unaimba one term, think twice.
17, 17.
Juu kitu imefanya Ruto akosane na Mkikuyu ni kwa sababu Mjaluo ameingia kwa serikali, sio kitu ingine.
Haya, pita polepole.
And then wewe uko hapo unajipiga kifua, oh, mimi ni Mjaluo niko one term. Bwana, things are not good on our side.
Piga.
Let tutatafuta hii uongozi another 80 years.
Watakase kwa ile kweli, Weka hapo mtumishi.
Raila alikuwa ameshaona, na Raila Mungu amweke mahali pake peponi.
Sasa neno la kwanza ndio kweli.
Alituacha kwa mikono safi, sisi wenyewe tumeharibu.
Kitu cha pili lazima ujue neno la Mungu.
Asante.
Wakati unasikia kupita kwa mdomo, hiyo mapenzi haiko,
Member ametoka hapa, nataka nimwambie hivi, kama Ruto ako serious anataka kupea Waluhya na Wajaluo kiti, awachie Waluhya na Wajaluo kiti 2027 ndio tuamini kwamba Ruto atapea kiti nini Mluhya ama Mjaluo.
lakini tunataka kujua kiendelea. Akawaambia hivi, Isaya alitabiri vyema juu yenu enyi wanafiki,
Hatutaki mambo ya kuambiwa ati 2032, hatungoji.
wao ni Wakristo.
Order, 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 order.
Basi mioyo yao iko mbali nami.
Issue ya pili ameongea hapa kuhusu Wajaluo kuwa kwa government, kwa serikali.
Nao waniabudu bure. Na hawa watu kila Sabato, kila Ijumaa, kila Sunday wanaabudu Mungu bure.
Juzi jeshi imeandikwa, Wajaluo wangapi walichukua viti hapo?
Kwa sababu gani? Fundisha mafundisho yaliyo wanadamu.
Polisi waliandikwa, Wajaluo wangapi walipewa?
Ati mafundisho yao ni maagizo Adam.
Kukua kwa serikali kwa mtu mmoja anapewa chakula na kula na familia yake na bibi yake, haimaanishi ni jamii iko kwa serikali.
Mliiachia amri ya Mungu Ati sisi tumeacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Saa hii Ruto alisema jana alipatiana 20 billion kwenda kwa mashule.
Sasa basi, mtumishi, maliza hapo.
Mnajua ni pesa ngapi imeenda kwa mashule?
Ukiendelea tutafungua chapta ingine. Ati watu wengi wameshikia ama wameshika mapokeo ya binadamu, nao wameacha sheria yake Mwenyezi Mungu, wakisema tunapenda Mungu kwa midomo, sheria za Mungu hawafuati.
95 Kenya shillings kwa kila student wa primary school education. 95 shillings inanunua kitabu gani? Ni kitabu gani inanunua na 95 bob? So ile kitu nasema Ruto ni one term. Babu na Sifuna hao waendelee kufanya ile vitu wanaendelea.
Mwenyezi Mungu mahali hapo anasema tunamwabudu bure.
Mwenye anataka kungoja 2032 tutamsupport 2032, si ndio?
Na sasa inakuwaje nipoteze vitu mbili?
Ni